Ya Mashariki, natumai kwamba umzima wa afya popote ulipo. Ni kipindi cha Jukwaa la KTN ambapo hii leo mada ni kuhusu mchango ama umuhimu wa vyuo vya kiufundi, kwa sababu katika kipindi cha hivi karibuni serikali pamoja na washikadau katika sekta ya elimu na haswa wa elimu ya kiwango cha juu wamekuwa wakipigia upato sana ama kupigia debe umuhimu wa wanafunzi kujiunga na vyuo anuai ambavyo vimeendelea kukua katika maeneo tofauti katika kila kaunti humu nchini, haswa wale wanafunzi ambao hawakupata grade ya kujiunga na chuo kikuu wamekuwa wakihimizwa kujiunga na vyuo hivi vya anuai ambavyo wengi wanavijua kama TVET. Karibu mtazamaji, mimi ni Agnes Gakunga na kwenye studio tunaye mgeni, yeye ni afisa wa mipango ya maswala ya TVET katika taasisi ya Beacon of Hope iliyoko katika eneo la Rongai. Karibu sana kwenye studio zetu, Ibrahim.
Asante Agnes.
Tutakuwa tunajadili mengi, lakini mtazamaji, kabla ya kumhusisha mgeni wetu, mwanahabari wetu Elvis Kosgei akiwa katika eneo la Eldoret alizungumza na baadhi ya washikadau katika taasisi ya elimu ya kiufundi ya Eldoret, Eldoret Polytechnic, ambapo wamekuwa wakikutana kuhusiana na swala la ukaguzi wa vyuo hivi, na walikuwa wamezuru takriban vyuo 24. Alizungumza nao akiwa mjini Eldoret. Kwa hivi sasa tupate hiyo taarifa ambayo aliandaa.
Tunajia katika chuo cha anuwai cha Eldoret National Polytechnic katika kaunti hii ya Uasin Gishu, ambapo tutakuwa tunazungumzia umuhimu wa TVET na TVETA, hali kadhalika kongamano ambalo limekuwa kwenye chuo hichi. Asante sana bwana mkuu wa shule hii kwa kujiunga nasi. Je, umuhimu wa TVET hususan katika chuo hiki hasa ni upi na wanafunzi wamenufaika kivipi?
Tunashukuru serikali ya Kenya Kwanza kwa vile imepanua nafasi za taaluma kwa wanafunzi wetu ambao wanakuja kujipata masomo na taaluma ambazo zinaelekezwa katika kuhakikisha kwamba wameweza kushughulikia yale mahitaji ya viwanda na soko kwa ujumla. Na kama chuo tumehakikisha kwamba masomo ambayo tunapeana hapa ni yale ambayo inahakikisha kwamba kiufundi inapeanwa na wanafunzi wanapomaliza masomo yao hapa wanaweza kutegemewa katika kufanya kazi na pia kuzalisha kazi. Asante.
Katika chuo cha Eldoret hapa ni labda lipi hasa muhimu ambayo tutasema kwamba mnajivunia kwalo hasa kutokana kwa wanafunzi na mnaona kwamba mnajionea fahari kuhusiana nalo?
Tunasema kwamba hapa tumeelekeza angazia sana mambo ya ufumbuzi katika masomo ambayo tumepeana. Wanafunzi wanapewa masomo ambayo inahakikisha kwamba wanapotoka hapa wanaweza kufumbua mambo mageni ambayo yanaweza kupeana majibu kwa zile maswali ambayo yako pale nje, shida ambazo ziko nje. Thank you.
Asante sana. Kwa kifupi tu kuhusiana na TVETA.
Asante sana mtangazaji. Shirika la TVETA au taasisi ya TVETA ni taasisi ambayo ilipewa mamlaka ya kiserikali kutekeleza wajibu wake mwaka 2013, na hii ni taasisi ambayo inahusika na kudhibiti mitaala ambayo inatekelezwa katika vyuo vya kiufundi, na kwa mfano hiki chuo ambapo leo tumekongamana, na pia kutoa vyeti kwa zile programu kwamba zile programu zinakidhi mahitaji ya maarifa yanayohitaji kufunzwa katika vyuo hivi. Kwa hivyo hilo ndilo jukumu letu ambalo tunatekeleza kama TVETA na kuhakikisha kwamba tunatathmini ubora wa zile taaluma au zile programu ambazo zimeanzishwa. Asante.
Asante. Mwisho naona kwamba mlikuwa na kongamano ya ukaguzi ama auditing. Highlight kabisa ya mkutano wenyewe ulikuwa ni upi?
Thank you very much. Today we were just releasing the 2021-2022 audit report to all our TVET institutions. We did audit in 400 institutions in 24 counties, And today is having them to receive their report and also feedback in terms of what they need to do so that we improve on our training. The importance of the stakeholders engagement is that we get the feedback, and some of this feedback inform certain things like policies, legislation that needs to be done. Our aim is to make this sector vibrant and competitive so that we are able to empower our youth to contribute to workforce locally and internationally.
Asante sana Elvis Kosgei kwa taarifa hiyo. Umeweza kuwasikia Bwana Ibrahim, wale ni washikadau hususan katika sekta ya vyuo anuwai TVET, na wako chini ya taasisi hii ya TVETA ambayo ilipewa majukumu tangu mwaka 2013, na umeweza kuwasikia wakisema kwamba wamezuru kaunti 24, wamezuru taasisi zote zilizo katika hizo kaunti. Sijui kama walifika katika taasisi yenu.
Walikuwa wamefika na tushafanya hii audit. Hii ni audit wanafanya na tushafanya kama Beacon Technical Training Institute audit na kuna sababu mingi ya kufanya audit. Moja ni upgrading. Labda college inapeana course at artisan level, wanataka kupanda waende certificate level ama diploma level. So kuna mambo kadhaa wanaangalia kwa hiyo audit, mambo saba items, indicators za hiyo audit. Na ya kwanza ni mambo ya governance, management and governance ya institution. Kama hiyo institution iko na board of management na kama wako na kitu kama strategic plan, wako na mpango wa 5 years or thereabout. So hiyo ni kitu ya kwanza. Mambo ya pili ni
Ili kuhakikisha kwamba wale wanafunzi wako pale wako na ndoto, ni ndoto ambayo wanapanga kuitimia, itimie.
wako na ndoto na pia management
Kuna usimamizi ambao umehitimu.
umehitimu. So hiyo ni kitu ya kwanza naangalia. Ya pili ni the physical resources. Kama tuwezi sema tuna offer course ya hospitality na hatuna kitchen. So ikiwa kuna workshops, kuna classrooms, workshops ziko za buildings, hair and beauty, all those courses. So hiyo ndio wanaangalia mambo ya physical resources, na sana sana wanaangalia kama eco friendly kwa wale tunasema challenged, physically challenged. So hiyo ni namba mbili. Namba ya tatu
Nikukatiza kidogo, wakati unaposema iwapo kama mnatoa kozi ya upishi, wanakuja kuangalia kama mna jikoni, wataangalia pia ukubwa wa hilo jiko.
yeah.
Msiwe labda mna wanafunzi 100, lakini wale ambao watatoshea pale ni wanafunzi 10 tu, wanaangalia pia kiwango.
Kweli kabisa, because mkiwa na wanafunzi wengi itabidi mkuwe na several groups. So wanaangalia hata size. Actually kitu ya kwanza muhimu sana wanaangalia hata classrooms, because kuna regulations za serikali zinasema what square meters mwanafunzi atatumia. So wanaangalia hiyo. Kitu ya kwanza actually ni size ya hiyo room. So physical resources ni muhimu sana, alafu wanaangalia the human resources, walimu wamehitimu, because pia kuna regulation that una mwalimu atafundisha ile kiwango amefika ama ya chini. If it's at the diploma, wanataka a degree holder. If it's a certificate, a diploma holder can teach. So kuna hizo regulations, so wanaangalia the human resources. Number three, so then wanaangalia the number four, wanaangalia the training delivery. Curriculum inakuwa delivered namna gani, kwa sababu kuna zile documents tunaziita professional documents. Mwalimu lazima ana plan for a term, anatengeneza scheme of work, na kila wakati anaenda kufundisha ako na lesson plan. So hizo wanataka kuona na hiyo
Na yale ambayo mnafunza, kwa sababu hii TVET pia inadhibiti huo mtaala, the syllabus. Yale yote ambayo mnafunza yanatoka kwa TVET, ama pia mnaweza toa kama ni mataifa ya nje yale ambayo mnafunza, ama mnazingatia tu ule mtaala, ile syllabus ambayo mmepatiwa na TVETA?
kuna hiyo room ya thinking wide, kwa sababu mtu hawezi wekwa kwa box kwa mambo ya masomo.
Kwa hivyo mmepewa uhuru.
Tumepewa huru kwa sababu hata kuna indicator moja ya mwisho actually ni ya research and innovation. Na hiyo huwezi kuifanya ukiwa uko kwa box, lazima una research, Unaangalia huko, beyond the classroom. Yeah, so number 5 is program evaluation. Ukiwa unasomesha lazima unafanya assessment ama examinations, na wanataka kuangalia performance ya examination. Kuna analysis ya examination, kuna mikutano. Ikiwa mlipata 70%, umekutana kusema labda tungepata 80%. What plans tutakuwa nazo za kuimprove the performance? So hiyo mambo ya exams wanaiangalia. Then tumesema mambo ya research. Hiyo research as an area of an indicator. Alafu kuna the trainee welfare. Hiyo ni ya muhimu. Wanafunzi wako comfortable kwa college, wanapeana feedback as a part of their welfare. So hizo ndio zile indicators wanaangalia kwa audit. Yes.
Na iwapo wakati wanafanya huo ukaguzi kuna hayo mambo saba ambayo umeeleza, na hiyo taasisi ipate kwamba kwa mfano kama nyinyi kuna yale ambayo hamjatimiza, wanafanyaje? Kuna wanaweza sema kwamba nyinyi hamjahitimu kufunza kozi fulani, ama wanawapa muda wa kuweza hata kurekebisha.
Wanatupea muda wa kurekebisha. Kwa sababu wakishafanya audit kuna ile report wanatoa, na hata hiyo iko na mark percentage, na wataonyesha the areas zile za weakness na zile zinataka improvement. Kumbuka TVET ndio wana license na wana accredit the TVET institutions. The TVETA ndio wana accredit TVET institutions. Na by the way, tukisema TVET, it is technical and vocational education training. Yeah, so how do you wanafanya hiyo accreditation? So college isipotimiza, wanasema hatuwezi nini accredit ama hii course hamjahitimu kwenda the next level. Yes.
Kwa hivyo hamwezi amka siku moja mseme kwamba sisi tutajipandisha hadhi kutoka hii awamu hadi awamu nyingine, lazima mkuwe mmepata idhini kutoka kwa TVETA.
Yes.
Aha. Labda kabla hatujazungumzia hilo lingine, ningependa mwelekezi wangu pia tuchezee hiyo taarifa ambayo ilikuwa imeandaliwa na mwenzangu Ahmed Bahajj kutoka taasisi ya Kaimosi.
Zipo kasumba huko nje kwamba ajira hakuna, nafasi za ajira zipo chini wanafunzi wanapohitimu. Je, wanafunzi hao tunaoandaa na wanapohitimu hivi sasa, pia unaona kwamba wana nafasi ya kujitegemea katika maisha yanayokwenda sasa?
Ndiyo, wanafunzi tumeweza kufanya utafiti wetu na tukaona ya kwamba wanafunzi wale ambao wamefuzu katika vyuo vya mafunzo anuwai wanapata kazi ambazo wanaweza kujitegemea, wengine wanabuni kazi zao, wengine wanaajiriwa na hata wengine wanaajiriwa katika mataifa ya nje, na wengine wanaendelea katika sekta ya jua kali na sekta nyingine za uundaji. Na kwa hivyo tunafurahia na tunajua ya kwamba tuna uhakika ya kwamba wakiingia hapa hawatabaki bila fedha mfukoni mwao siku moja au nyingine. Changamoto yetu ni kuhakikisha ya kwamba mafunzo yanayotolewa yanaweza kufikia viwango vile vya kimataifa ili wanaofuzu wakaweze kupata ajira katika nchi na nje ya nchi. Pia tuna changamoto ya kwamba tuweze kuwafunza vijana ujuzi ambao utaweza wao kujitegemea na uchumi ambao utaweza kusaidia serikali katika ajenda yake ya maendeleo katika miradi inayoendelea katika serikali.
Tumeanza mikakati ya kutengeneza kuenda kukua National Polytechnic. Na hapa chini pia tunaanzisha courses ambapo zitafurahisha wanafunzi. Tunafikiria hata wanafunzi wanaweza kuja hapa katika mwezi moja, kama anataka kuwa painter akuwe painter, kama anataka kuwa dereva akuwe dereva. Tunaanzisha courses zenye zitapendeza mwanafunzi akuje kwa hii chuo.
Mimi kwa majina ni Faith Anyoso. Mimi nimesomea hapa diploma in accountancy. Nimefurahia sana kwa mwanafunzi wa hapa hadi saa hii nimegraduate. I'm so happy to be among the graduates. Huko nje si ati tunaenda kungoja tu kuwa employed, tunaenda kujaribu vile tutaweza juu ni lazima mtu ajaribu tu, not just to relax.
Nimekuwa nikisomea higher diploma in secretarial studies and I thank God for this far. Huko nje tutangoja kuandikwa vile wamesema, we will be our own employers.
Na nimefurahia sana, nimegraduate Huku nje ni kwenda kupambana na maisha, so nikipata kazi labda ya kuwa kama HR manager hivi itakuwa vizuri kwangu.
Pia naambie jina lako na leo umekuja hapa kwa mwanafunzi wako amesoma nini?
Kwa majina naitwa George Mwashi. Nina furaha kwa ajili ya hii college yetu ya Friends kwa kazi ambayo wanafanya. Nimekuja kwa graduation ya wanafunzi wangu wawili, watoto wangu wawili, mmoja Jocelyn na Joyce amefanya supply na mwingine akafanya social work. So tunahimiza wale ambao wako nje walete watoto wao hapa, na tunaomba serikali kama itawezekana baadaye hii Friends College iinuliwe ikuwe National Polytechnic.
Hawa ni wanafunzi, walimu pamoja na baadhi ya wazazi walikuwa wanazungumzia. Ilikuwa ni wakati wa sherehe ya kufuzu kwa wanafunzi katika hiyo taasisi ya Kaimosi, na wamezungumzia sana kuhusiana wale wanafunzi wakijieleza, wana imani kwamba wametoka kwenye kile chuo na wana imani na matumaini kwamba hawatasubiri kuajiriwa, watajiajiri wao wenyewe. Tupe kwa mfano, ukilinganisha yule mwanafunzi ambaye ametoka katika chuo kikuu na huyu ambaye ametoka katika chuo anuai, yani TVET, nafasi yake ya kupata ajira anapotoka chuoni.
Okay, vile nimesikia pale ni ile tunasema zile courses wamefanya they are market ready that kutoka labda hata kesho wanaweza pata income. So juzi tumekuwa na partnership na Higher Education and Loans Board na kwa ile mazungumzo wakatuambia wale wametoka, wale wanafunzi wametoka TVET institutions na wamechukua loan kwa HELB, they are able to pay much more than even those from the universities because income is coming almost immediately. Yeah, so tumepata very very big growth kwa TVET in the last, say, almost 10 years now, kwa sababu tulikuwa na kitu 100,000 trainees kwa colleges. Now we have nearly 500,000. So TVET imekuwa very very attractive. Nilikuwa naona statistics zingine zinasema kuna wale walifanya KCSE last year, 16,000 hawaku apply in the university na 5,000 walipata university grades lakini wakaprefer kuenda TVET because TVET in terms of kupata income, it's market ready. Yeah, so there has been a very big growth in that area. Sio kama zile siku zetu tulikuwa tunaambiwa sasa ukifail class 7 ama 8
Mambo yako kuisha.
mambo yako kuisha. Hata zilikuwa zinaitwa village polytechnic wakati huo. Utaenda kwa village polytechnic next to your primary school.
Utaenda kuwa fundi wa nguo.
Yeah, so kumekuwa na growth, ikaenda village polytechnic, ikakuja youth polytechnic, sasa ni vocational training centers. Na up to now they are growing up to the national polytechnics. Na kwa ile audit tumesikia one of the government plans ni tukuwe na a national polytechnic in each of the counties. I think hata kwa gazeti leo nimeona KIST imehitimu kuwa national polytechnic and yeah, kumekuwa na a lot of growth in that area na courses imekuwa attractive because of employment. Yeah, compared to some of the courses actually kwa university, hata serikali wamesema tuta reduce some courses, the intake in some of the courses because hakuna haja tukuwe na so many graduates lakini hawezi pata any employment. Yes.
Kuna jambo ambalo umelisema hapo mwanzoni, ni jambo ambalo nina uhakika kuna kitu ambacho, kuna ujumbe ambao hayo maneno yanatuma, kwa sababu iwapo kuna zaidi ya wanafunzi 5,000 ambao walihitimu ama walipata grade ya kuingia katika chuo kikuu, lakini wamesema hawataki kuingia chuo kikuu, wanataka kuingia kwenye TVET. Haswa hali hiyo inatuonesha nini kama taifa kuhusiana na swala la ukuaji na umaarufu wa TVET?
Inatuonyesha kwanza we should expand our TVETs kwa sababu tunaona employability kwa wale wanafanya courses za TVET iko juu. So we need to improve our services na to expand TVET ndio tupate hata wengi zaidi. Yeah, because vile tunajua universities zinachukua only maximum 20%. Yeah, sasa kama intake ya this year is around 170 students from 800,000. Yeah, so 20% only ndio wana qualify kwenda university based on the places available. So na hawa 80%, so kuna great opportunity ya ku pursue courses at TVET. Yes.
Tukiangalia haswa wakati wa enzi za rais mstaafu marehemu Daniel Moi, wakati wake alikuwa pia anapigia debe sana swala la TVET na wanafunzi wajiunge, na pia serikali yake na utawala wake ulikuwa unaunga mkono sana hizi TVET, hivi vyuo vya anuwai. Lakini baadaye vyuo hivi vya anuwai vingi vilienda na kubadilishwa na kuwa vyuo vikuu. Ni nini ambacho kilituelekeza hadi kwenye mkondo huo?
Nafikiri ni wow, degree, sijui craze, ilikuwa craze ya degree, kila mtu anataka degree na tukakuwa hata universities wakafungua the parallel degree programs. So hiyo ikaleta a lot of expansion morning, evening, lakini pia quality ikasuffer. Yeah, lakini vile umesema, na ndio ilikuwa mwanzo wa 844. Ilikuwa mambo ya vocational, na tukiongea mambo ya vocational, hiyo vocational ni hard zone. Yeah, tunaongea mambo ya hard zone skills. Ile mtu akitoka tu, kama sasa tuseme a mason ama plumber, akitoka tu kwa nyumba akirudi, you are sure atapata elfu yake moja. So kuna hizo hard zone skills. Na by the way, tumerudi huko under the CBC. Hii CBC because tuchaanza pale Beacon Junior Secondary School, tunafanya miaka 3 junior secondary school, alafu tuende senior secondary school. Transition ya kutoka junior secondary school kwenda senior secondary school, kuna ile kitu tunaita pathway. So kuna wanafunzi wataenda kwa sports, kuna wataenda kwa humanities, lakini ile percentage kubwa, ile serikali wanataka about 60% wataenda kwa hiyo line inaitwa STEM. STEM ni science, technology, engineering and mathematics. So tutarudi pale pale tunasema mambo ya vocational skills. Yeah, and it's going to be a big, big thing as we go along as a country. Yeah.
Je, sasa huenda sasa hali ambayo tuliona vyuo vya anuwai sasa vikifunga milango na kuwa vyuo vikuu, sasa wanafunzi wengi, kwa mfano vile umetuambia kwamba kulingana na hata zile tathmini na takwimu mlizonazo, sasa wanafunzi wale ambao pia wamepita kupata grade ya kujiunga na chuo kikuu sasa hawataki tena, wanataka kurudi tena TVET.
Yeah.
Sasa huenda sasa wanafunzi watapungua tena kwenye vyuo vikuu na kuna hatari sasa wengi sasa ikiwa sasa wako kwenye TVET. Kuna hatari wakiwa wengi sasa kwenye TVET na kule chuo kikuu ni wachache.
Mimi sioni hatari kwa sababu hata some of the top universities, kama in UK, I'm familiar with that curriculum. TVET ni part ya university. Unaona ukifanya tuseme first year, if you don't want to continue unaweza drop, unapata diploma yako, unaingia kazi. Is something we are calling prior learning, where ukiwa na this level of qualification, ukienda to the next level unakuwa exempted. So wakiwa mtu akipata diploma, it's still a route. Mtu anaweza pata diploma and then akienda university atakuwa exempted the first year. Yeah, so kuna relationship. There has been a lot of development around that area. Yes.
Tukizungumzia kuhusu pia hili swala la hawa wanafunzi ambao wataenda kwenye TVET, utapata kwamba kuna wale mafundi wa kutengeneza kama ni stima, kuna wale mafundi wa nyumba iwe ni ya mbao ama ni wale maseremala ama pia hizi nyumba zingine kama hizi za mjini. Lakini haswa katika maeneo ya vijijini ama maeneo yaliyo nje kidogo na miji, kuna uhaba mkubwa sana haswa hao mafundi kama mafundi wa stima, mafundi wa mifereji ya maji.
Je, kukua kwa hizi taasisi za kiufundi zitapungua huu uhaba ambao unashuhudu? Kwa sababu utapata kwamba kwa mfano kuna nikizungumza pia hapa na wenzangu wananiambia unapata kwamba wewe unataka fundi wa stima kwa nyumba ama unataka fundi wa mfereji wa maji, utamtoa mbali, unamlipia hata nauli ili aje, na ni kazi ambayo ungefikiria kwamba kumpata fundi kama huyo ni rahisi.
Hiyo ni kweli, mimi nimekuwa na hiyo experience nikiwa nyumbani, unataka plumber, unampata 10 kilometers away. Yeah, so hii pia itasaidia numbers can increase na tena hata sio for local market, hata we can export. Tunaweza export skills within Africa and even beyond, which is already happening to some extent. Yes.
Na kuna haja pia ya kuweza kuwashauri vijana, kwa sababu utapata wengi hawataki kazi ya mikono. Watasaidika vipi? Kuna haja pia ya kuzungumza nao, kama nyinyi wakati mnapo pia zungumza nao, wakati mnawafunza, huwa mnazungumza nao, unamwambia hata hii kazi iwapo unaifanya kuwa mchafu, ni kazi ambayo ina maana, haitakudunisha hadhi yako hata kama utakuwa fundi na ama utakuwa unafanya hiyo kazi ya mikono. Mnazungumza nao kuonyesha kwamba hii kazi pia ina maana kama ile kazi ya ofisi.
Yeah, na sasema that is part of what we do hata serikali, mambo ya rebranding, so that tusiwe na hii negative attitude, because vile umesema hiyo imekuwa shida, kumekuwa na negative attitude towards the courses. But again, vile tumesema hakuna haja ya kusema, okay, people call it the blue collar jobs and the white collar jobs. Hakuna haja unaenda white collar training na you don't get into any gainful employment. So I think the reality is sinking. Yeah, and the good thing also, these days kitu ingine kwa training imeingia vile tuko na CBC, tuko na CBET. Yeah, this is competence based education and training. Na hii ni kusema if a student is ready, sio vile ilikuwa zamani ati lazima ni this is a 3-year course, this is a 1 year course. Now if you are ready, for example, in a 1 year program and you can do it in 6 months, yeah, unakuwa assessed na unaendelea. So kumekuwa na those attractions now also. Yeah.
Na zile kozi ambazo taasisi yoyote inatoa inaangalia kulingana na umaarufu wa hiyo kozi, ama ni kulingana pia na kile wanafunzi wanakipendelea sana, ama pia mnaangalia, je, hii kozi tukiwapatia wale wanafunzi wetu watakuwa watafanikiwa kujiajiri kwa haraka? Ni nini haswa huwa mnakiangalia katika kujua kwamba tutatoa hii kozi na hatutatoa hii?
Kitu ya kwanza kuna pia government regulation ya zile grades mtu anahitaji kupata ndio aingie kwa what level. Kama kuna a diploma, one has to have a C minus in KCSE. Certificate level, grade D. Anything below that, anaingia, ana start at the artisan level. So less than that or KCPE. Although these days KCPE is almost not a qualification kwa sababu tumepata hii 100% transition. Yeah, so ukipata mtu ako na primary education, government wata question. He should be in the secondary school, 100% transition. So that is one thing. But the second thing also ni interest. We do survey what are the most popular courses. Eh? Kama juzi tumeanza community training na tumeanza vocational training college at Kangemi. So kwa hiyo training tumefanya survey, tukauliza all those who wanted to do the courses, what courses would you want? Okay, it was a girls program and 60% said they wanted a course in hair dressing and beauty. Another 30% said we want hospitality. Wengine wakasema computer, wengine wakasema fashion and design. Yeah, because sasa hiyo ita dictate where you put your resources. Yes, which teacher do you employ first? So kuna hizo the interest, the market trends and so on, yeah.
Asante sana kwa hilo mtazamaji. Kufikia hapo nachukua pumziko fupi. Baada ya muda usiokuwa mrefu nitarejea tuendelee na mjadala wetu.